Kabla sijatoa nafasi kwenu kwa ajili ya hawa ndugu hapa. Hawa walikaidi amri ambayo nimetoa. Na kukaidi ni jambo moja, lakini kunidharau ni jambo lingine, kwa sababu unachodharau ni mamlaka. Wote hapa wenye sehemu za biashara hapa ndani wanyanyue mikono. Hawa waliokuwepo hawa hapa si. Sasa hawa wana maeneo ndani tumeyajenga kwa gharama kubwa, kwa maumivu makubwa. Tunawapa maeneo, mtu anatoka anaenda kupanga nguo za shule nje kule tulipotoka, kwamba wao ni bora kiasi gani kuliko sisi hapa. Watawahadisia. Lakini wamekuja wana afya njema, wamekunywa juisi kule, wamepewa maji, wamepewa maziwa, wamekula pilau, kwa watawahadisia. Mimi niseme kitu kimoja, huyu bwana kwanza alikuwa hana eneo. Wakati tunaanza kusafisha kule pembeni kwa kina Christopher kule, tukawa naye hapa. Kapiga kazi vizuri kabisa. Kila siku tuko wote hapa. Tukakamilisha. Christopher mwenzake akapata eneo na yeye akapata eneo lake, hakuwa kule kwenye mitaa. Nikampa nafasi akachagua banda.
Chagua mheshimiwa.
Nilikupatia.
Tulia sasa,
Nilimpa banda hapa nyuma ya hii NMB hapa. Mwanzo kabisa walipo wakina White hapa. Walipo viongozi. Banda lako hili hapa. Alichofanya yeye akajua mimi sitajua.
kauza
Akaenda akazungumza na mtu akabadilishana, akapewa 300,000. Akabadilishiwa banda akapewa la katikati pale.
tane,
Kwa hiyo akaenda kwenye banda lile. Nilikuwa namba ngapi? 200 sijui na ngapi kule. Akapiga pale. Amekaa pale. Sasa sijui kwa maelezo yake. Yeye ananiambia kwamba mheshimiwa, mimi mtaji wangu mdogo, ile banda kubwa sana.
anaomba hela kwa DC.
Akaliachia kwa kuliuza. Akatoka kule. Alivyo na roho ngumu, ili mjue machinga ni watu aina gani ambao nadili nao.
Tulia, naambia live iti live huo DC OCD mwenyewe anamwogopa.
Akatoka kule sasa ameacha banda la kwanza, la pili alochukua, akaja akapaki hapa, akapanga hapa kwa walinzi barabarani.
Oh, unaongea naye kisela, unatoa rasta kwa DC.
Namkuta chini pale. Sasa namuuliza, wewe umepewa maeneo,
Oh, mkubwa
umechukua 300,000 yako, kwanza hukuwa nalo, umepewa, umeachia la kwanza ukanegotiate. Na mwenye banda yuko pale, ukimuuliza anasema ukweli, wale ukiuliza wanasema ukweli. Saizi hana banda. Una banda saizi? Una banda?
ana liko wapi?
Liko wapi?
Na meza iko hapo.
Wapi? Onge.
Kwa jina naitwa Musa Agustino. Mimi nilibadilishana banda na mwenye, kuna mtu hapa mmoja hapo anauza makava. Akasema hivi, mimi mtaji wangu mdogo, mtaji sina. Kwa hiyo nikupe 300,000 hii hapo, ongezea mtaji nikupe na banda lingine lipo pale pale mbele. Nikasema sawa. Nikaenda pale mbele pale. 220. Sasa yule mwenye banda ile hapa nikamwambia sikiliza. Mimi hapa biashara yangu ni ya chini ya kwenye meza kawaida. Kwa hiyo naonaje uje hapa mimi niende kule? Yeye yule aje hapa, mimi nije hapa, yule aende kule. Nikamwambia sawa. Tukaenda pale. Nikamwambia bwana, huku biashara imekuwa ngumu, nahitaji banda langu. Akasema haiwezekani. Umeona? Kwa hiyo mpaka leo mheshimiwa banda langu kaning'ang'ania mwenzangu. Kwa hiyo niko hapa sasa.
Marufuku kuweka bidhaa kwenye barabara ya umma, kwenye hizo barabara nilizozisema. Sasa karudieni tena, alafu tutaona. Na wengine ambao wapo, na wengine wanaozana wanaficha mizigo wakiona gari, tutakuwa tunaendelea na msako OCD na mgambo. Tukikuta umefichiwa mzigo kwenye eneo lako, fremu yako, na wewe tunakuunganisha na mzigo. Aidha utupe aliyeweka mzigo pale, au wewe ni mwizi kama mzigo sio wa kwako.